Swala zima la uchumi, umesema kushuka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi ni moja ya changamoto ambayo kubwa kabisa umeanza nayo katika kauli yako. Je, unadhani ukipata ridhaa ya kuongoza nchi utachukua hatua zipi ili kuhakikisha ukuaji wa uchumi unabakia kuwa imara Tanzania?
Ninaposema ninagombea leo, nimeweka nia ya kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi kama mgombea, nitakapopewa hiyo nafasi, nitapeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwa kunadi ilani ya chama cha ACT Wazalendo. Hiki ni chama ambacho kinaamini kwamba ukuaji wa uchumi ni jukumu letu wote, na rasilimali ambazo nchi hii inazo zinaweza kutumika kukuza uchumi wetu zikisimamiwa vizuri. Watanzania tumesubiri sana tuone tija na matokeo mazuri ya kujitawala. Tulipopata uhuru, baba wa taifa alisema tuna maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Lakini hadi leo tumeendelea kupigana na maadui hao hao. Na Watanzania sote kila siku tunaamka asubuhi tunasema tunataka kujiletea maendeleo yetu ya kwetu binafsi na ya taifa letu, lakini yamekuwa ni maendeleo ya kujivuta mno. Miaka 60 ambayo tunatamani na sisi tungekuwa na maisha bora. Tunajipima na nchi zingine ambazo tulikuwa nao miaka 61 kwenye uzawa, kwenye hali za maisha ya watoto, lakini sasa hivi wametupita na kutuacha mbali. Kwanza nitahakikisha rasilimali za nchi hizi zinatumika kuneemesha na kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania, lakini nitahakikisha yale yote yanayofanyika yanafanyika kwa kuleta tija kubwa, yanafanyika kwa kupunguza ugumu wa maisha wa Tanzania, lakini yanafanyika kwa kuboresha na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea kukua na unakukua kwa kasi ambayo baadaye itatutoa kwenye lindi la umaskini, kwani tumeendelea kuwa sehemu ya nchi ambayo ni nchi maskini kabisa katika dunia yetu.
Kupanda kwa gharama za maisha ni jambo ambalo pia umeligusia na linagusa wengi kama ambavyo wameliona. Unapanga kuchukua hatua gani za haraka na endelevu ili kushughulikia tatizo hili ikiwa utachaguliwa kuwa rais?
Nitaendelea kusimamia sera na ilani bora itakayotokana na chama changu cha ACT Wazalendo, ilani ambayo ninaamini itajikita kwenye kuleta mikakati mbalimbali ya kushusha gharama za kwa Watanzania, ya kuboresha maisha ya Watanzania, ya kuwekeza kwenye mifumo ambayo itahakikisha kwamba Watanzania wanafanya kazi na kupata ujira wenye tija. Kwa mfano, sisi tulitoa kama chama kwamba ili kuwapa wananchi ahueni ya pale gharama za mafuta zinavyozidi kupaa, serikali ipunguze shilingi 500 kwa kila lita ya mafuta. Kodi nyingi zimewekwa juu ya kila lita ya mafuta. Mafuta yanatumika kukusanya kodi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kwanza tutapanua wigo kuhakikisha kwamba kodi hizi haziendelei kulipwa na watu wale wale wachache. Wigo wa walipa kodi utakuwa ni mkubwa, lakini tutaweka kodi ambazo ni himilivu na kuhakikisha kwamba tunapoweka kodi mbalimbali zinakuwa ni zile kodi ambazo zinaenda kumpa ahueni yule mlaji wa mwisho. Kurundika kodi nyingi kwenye lita moja ya mafuta kunakwenda kuongeza mnyororo wa kuongeza bei, kwa sababu mafuta haya ni nishati, yanatumika kuendesha mashine mbalimbali, kuendesha usafiri, kuendesha njia mbalimbali za viwanda mbalimbali, mitambo ya viwanda na mengineyo. Kwa hiyo kwa kuweka kodi nyingi tu, kwa mfano kwenye lita ya mafuta ya nishati, unakuta bei hii iliyoongezwa kwenye lita ya mafuta ya nishati inaenda kulipwa na mlaji wa mwisho. Badala ya kupata ile bidhaa kwa bei ya ahueni, inabidi abebe ili mfanyabiashara aweze kuendelea na uendeshaji na aweze kupata faida. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye ujenzi lenye taifa la wote na maslahi ya wote. Tunaamini kwenye kuweka kodi na kwenye kuhakikisha kwamba gharama mbalimbali za maisha zinakuwa himilivu, zinaweza kulipwa na Mtanzania. Wakati huo huo Mtanzania huyu akiendelea kupata kipato chenye utu, kipato chenye heshima, kipato ambacho kitakuwa ni kipato bora kutokana na kazi zake anazozifanya kila siku.
Miongoni pia mwa mambo ambayo umeyataja kwamba umebaini kwamba ni changamoto ni swala zima la ajira kwa vijana. Changamoto ya ajira kwa vijana pia ni kubwa, hasa kwa wale ambao wanamaliza elimu hasa ya vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Unapendekeza mikakati gani ya kuongeza ajira kwa vijana ili kupunguza tatizo hili?
Moja ya Ambayo chama changu kimekuwa kikilani kwenye ilani yake ni kuhakikisha kwamba hizi stadi mbalimbali zinazofanyika, masomo mbalimbali yanayofanyika yanamwandaa kijana wa Kitanzania kwenda kujitegemea badala ya kutoka kwenye vyuo vikuu, vyuo vya kati, akiwa na wazo kwamba ni lazima akapate ajira chini ya mtu, chini ya taasisi, chini ya serikali au chini ya sekta binafsi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba elimu anayopata kijana wa Kitanzania inamwandaa kwenda kujiajiri na kutengeneza ajira nyingi nyingine kwa wenzake. Lakini tutahakikisha mifumo ya utoaji mitaji, mifumo ya kuwezesha vijana inafanya kazi, inatoa unafuu na inakuwa inaboreshwa ili kumvutia kijana kwenda kujitegemea, kufungua biashara na kuajiri wengine, badala ya mfumo ulioko sasa wa kila kijana kufikiri kwamba atapata ajira kutoka kwenye serikali au kutoka kwenye sekta binafsi. Tayari tunatoa wahitimu wengi kuliko wanavyohitajika na mifumo mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima pia tuiwezeshe sekta yetu binafsi iweze kutanuka, iweze kuongeza ajira nyingi iwezekanavyo, ili iweze kupokea vijana. Pamoja na hayo pia kuweka mazingira bora ya vijana kujiajiri, na wale wengi ambao wamejiajiri waongeze tija na waajiri wengi zaidi.
Katika jambo jingine ulilogusia, umesema kuna udhaifu katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Hili ni eneo pia muhimu hasa katika rasilimali za madini, ardhi na nishati. Je, una mikakati gani ya kuboresha usimamizi wa rasilimali hizi ili ziwanufaishe wananchi wote wa Tanzania?
Ni kweli kwa miaka mingi tumekuwa tukieleza, tukilalamika, tukipokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, lakini tumeona yale yanayoongelewa kule mengi yamekuwa yakijirudia. Tunataka tuone sasa hatua za dhati zinachukuliwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata thamani ya fedha wanazowekeza kwenye miradi na kazi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kuchukulia umuhimu na kuhakikisha kwamba ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu na serikali zinatumika kuboresha na kuzuia mianya ya kupoteza fedha za wananchi, ya kuhakikisha miradi inayopangiliwa, miradi inayotegemea kweli inatupa tija na thamani ya fedha tulizowekeza, lakini pia kupunguza na kuondoa kabisa mianya yoyote ya rushwa, kuhakikisha kwamba mifumo yote tunayoweka kweli inatumika kama tunavyotaka na hakuna wachache ambao wanaitumia vibaya ili kujinufaisha kwa badala ya kunufaisha Watanzania wote, au ili kupata ziada badala ya kuhakikisha kwamba ziada hii inatumika kwa ajili ya kuendeleza na kuhakikisha tunasimamia vyote ambavyo ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Kama mwanamke ambaye una nia kugombea urais, unachukulia vipi nafasi ya wanawake katika uongozi wa nchi yetu, na ni hatua gani za kuongeza ushiriki wa wanawake unazopanga kuzichukua utakapokuwa rais wa Tanzania?
Mimi kwa kweli naichukulia kwa umuhimu mkubwa na kwa uchanya mkubwa nafasi ya mwanamke. Wanawake sasa tunatakiwa tuchukue hatua, twende tukashike hatamu za uongozi, kuwa sehemu ya meza ya maamuzi siyo hisani, ni wajibu wetu kwenda kuchukua, kushiriki, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kutafuta watu wa kutunga mkono, kushawishi na kuzipata hizo kura. Kazi ambazo wanawake wamekuwa wamezifanya mara nyingi kwenye chaguzi, kuwatafuta wenzao kura, lakini sio kujitafutia wao wenyewe. Hili ni swala la kushika hatamu, ni swala la power, ni swala la kushika madaraka ya kuongoza nchi na maeneo mbalimbali yanayofanya maamuzi. Hatutapewa kwa hisani. Tunaofikiri watatupa kwa hisani, nao pia wanataka kuongoza maeneo. Kwa hiyo heshima ya wanawake, tuendeni mbele, tujifunge vibebo, tukafanye kazi, tukaombe au mabadiliko, tukaombe kura, watu wachague kwenye nafasi mbalimbali, tuongoze na tulete mabadiliko, tulete maendeleo kwa Watanzania ambao tumekuwa tukiyasubiri kwa muda mrefu sana. Sensa yetu imetuambia 52% ni wanawake. Kwa hiyo kila kwenye kura 10, kura 5 ni za wanawake, kura 5 ni za wanaume. Kwa hiyo tuna fursa sawa za kushinda, tuna fursa sawa za kushawishi, lakini pia tutumie ulingo wetu huu ulioko sasa kuhakikisha kwamba Tunapingana na mila zile potofu, mila ambazo zinafikiri kwamba sio nafasi yetu na sisi kuwa sehemu ya kuongoza na kushika mamlaka. Tunamhitaji mwanamke kwenye meza maamuzi, tunamhitaji mwanamume kwenye meza maamuzi, tunahitajiana ili kuweza kufanya maamuzi bora ya kimaendeleo na yanayotekelezeka.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa kwa kuzungumza na Radio Kwizera ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka mkoani Kagera mjini Ngara.
Asante sana, nashukuru.
Asante.